Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 26 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema tishio jipya la vidonda tumbo, mabingwa Mloganzila wafichua vyakula hatarishi. Habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili na ikipambwa na habari picha. Na habari nyingine inasema Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kilimo. Ripoti kamili ya waziri mkuu ya baini watu 10 mtandao wa kutorosha fedha. Ni habari wa watorosha fedha, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele na ikipamba katika ukurasa, ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari mbalimbali zimepamba ukurasa huu wa kwanza ikisema Dkt. Mwinyi atoa miezi mitatu kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Ni habari ikitoka huko visiwani Zanzibar. Mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Arusha, bila shaka katika kesi ambayo inaendelea. Na gazeti la Nipashe kwa upande wa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Robertinho asema Al Ahly wametupa darasa, mabosi wataka sasa Simba iheshimiwe kutokana na dash dash dash. Na habari nyingine inasema Gamondi afunguka kibarua cha mabeki. Ni habari ikitoka huko jijini Dar es Salaam. Gazeti la Nipashe kwa upande wa habari zake za michezo na burudani. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Rais Samia Hichilema waandika ukurasa mpya, wakubaliana kuendelea kushirikiana kuondoa vikwazo vya kibiashara, sekta binafsi yatakiwa kutoishia kulaumu serikali. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema tume ya Majaliwa ya baini mtandao upigaji fedha, matokeo ya awali ya baini 10 wafikishwa mahakamani, kufikishwa mahakamani wakati wowote. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Majira. Na habari nyingine inasema wawekezaji wa madini nchini waahidiwa mazingira rafiki, na wataalamu wa Wizara ya Uvuvi washauriwa kuwa wabunifu. Ni habari zilizoandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Majira. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa nyuma, kocha Singida Big Stars atuma salamu Yanga Sports Club, asema mitambo yake amesetiwa. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa nyuma. Na habari nyingine inasema Twiga Stars Botswana hapatoshi hii leo huko Chamazi jijini Dar es Salaam, na Simba watu wa Dar wai kuiwinda Ihefu FC. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Majira. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema Rais Dr. Samia aandika rekodi mpya Zambia, Dr. Biteko aanika mikakati uwekezaji sekta ya madini, na habari nyingine ikisema mke wa bilionea Msuya akana kugombea mali na wifi yake. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema kishindo cha Makonda da. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa habari za michezo na burudani, habari inaongoza inasema Twiga Stars kusafisha njia ya Olympic 2024 na Yanga yaita mashabiki kwa Mkapa. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine inasema Robertinho akoshwa kiwango cha Simba Sports Club. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikipamba na habari picha, na nyingine ikisema Andre Onana afichua mbinu kudaka penati. Ni habari kutoka huko nchini England. Ni habari za kimataifa hizo. Naam, kwa upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele inaongozwa na habari inayosema baada ya kusuasua kiutendaji mashirika 19 kufumuliwa, mchakato wa kuyavunja yabaki 7 waiva. Mchechu athibitisha kukamilisha mazungumzo vigogo wake matumbo joto. Bila shaka habari hii ikimalizia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine ikisema sintofahamu walipo hawa wanafunzi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikipamba na habari picha ikionyesha wanafunzi hao. Samia kupunguza masharti ya visa kwa Watanzania ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5, na nyingine ikisema hapa akana kuzaa na bintie akosa watu kumdhamini. Ni habari ikimwonyesha kijana hapa akiwa amewekwa pingu mikononi akikabiliwa na shtaka hilo la kuzaa na binti yake. Jamani, hali Naam, ni habari picha hapa ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza ikimuonesha kijana huyu akionyesha anamekwa pingu hivi kutokana na mashitaka hayo yanayomkabili, na wanasema amekosa dhamana, kwa hiyo atakwenda rumande. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa huu wa mbele. Haya, gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema katika ukurasa wake wa mbele inaongozwa na habari inayosema Simba ina kitu, Mgunda aibuka, try again atoa neno. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine ikisema Yao arejea Yanga Sports Club, Gamondi afunguka, Karume Bozi ya pania Zanzibar. Ni habari kutoka huko Zanzibar, na habari mbalimbali zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza ikisema Bosi United apewa ujanja. Ni habari ikitoka huko England, ni kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa tuseme hatuna la ziada kutoka hapa NEC Online TV katika kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.